Unaangalia ZOE TV, tunakuangazia maisha yako.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine nzuri ya baraka tena ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuendelea kujifunza habari njema za Kristo, habari za uzima kwenye maisha yetu. Naamini umebarikiwa sana na vipindi ambavyo tumekuwa navyo na hata tunavyoendelea navyo vimekuwa baraka kwenye maisha yako. Na leo pia tuna jambo zuri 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 sana ambalo Mungu ametupa tena tuweze kujifunza pamoja, na liweze somo hili kubadilisha maisha yetu na kuponya maisha yetu, tuweze kumfahamu Mungu kwa kina, kumfahamu Kristo kwa kina, ili tupate kukua katika kumwelewa zaidi. Nikukaribishe basi ungane nami katika somo zuri hili la baraka kabisa ambalo Mungu ametupa tena kuweza kujifunza. Na somo letu siku ya leo lina kichwa kinachosema moyo uliojeruhiwa. Moyo uliojeruhiwa. Kwa nini tunazungumzia moyo uliojeruhiwa? Ni maisha ya watu wengi wanapita katika majeraha. Majeraha yamekuwa ni sehemu ya maisha, watu wanapitia majeraha mbalimbali kwenye maisha yao. Kwa somo hili ni mahususi kabisa ambalo ni somo mahususi kabisa ambalo Mungu amekusudia kuzungumza na watu ili kuponya mioyo yao. Kwa hiyo nikukaribishe kuendelea kufuatilia somo hili zuri litakalokwenda kubadilisha maisha yako, litakalokwenda kuponya moyo wako na kukupa furaha tena ya kumwamini Mungu kwenye maisha yako. Kama nilivyosema, somo linasema moyo uliojeruhiwa, na kitu cha muhimu katika somo hili ni muhimu kufahamu kwamba maumivu yanaweza kuathiri wengine. Mtu aliyeumizwa anaweza kuumiza watu wengine, lakini pia tutazungumzia uponyaji wa huo moyo ambao umeumizwa, maana huo moyo ukiponywa hauwezi kuathiri tena mioyo mingine, lakini kama huo moyo usipoponywa unaweza kuendelea kuathiri mioyo ya watu wengine, ikawa ni kama ni mpokezano wa maumivu kwenye maisha ya watu, mpokezano wa maumivu kwenye maisha ya watu, kwa sababu maumivu kuna mahali alianza, lakini kwa sababu hayajashughulikiwa yanaweza kuendelea kuathiri wengine na kuendelea kuleta maumivu vile vile kwenye maisha ya watu wengine. Lakini Mungu anachotaka ni kuiponya mioyo yetu ili tuweze kuwa na furaha na amani katika kumtumikia, katika kumcha yeye, katika kutembea katika mapenzi yake, lakini pia na kuweza kuwasaidia wengine pia, lakini pia kuweza kuonyesha ile tabia ya Mungu kwenye maisha yetu, wengine wapate kuiona, ili wapate kugeuzwa na kuona amani ya kweli ya Kristo kwenye maisha yao. Na andiko kuu ambayo tunaitumia kwenye somo letu ni kitabu kile cha Zaburi 147 mstari wa 3. Zaburi 147 mstari wa 3, nao nasema hivi: huwaponya waliovunjika moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu anasema hivi, anawaponya waliovunjika moyo na kuganga jeraha zao. Anazungumzia maumivu ya ndani, yale maumivu ambayo huwezi kuyaona kwa macho ya nyama, ni maumivu ya ndani, maumivu ya ndani ambayo mara nyingi kuyaona kwa macho ya kawaida ni ngumu, ila tutaona matokeo ya maumivu kwenye maisha ya huyu mtu. Tunajua huyu mtu anapitia maumivu, huyu mtu kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yake. Tunajua hilo kwa sababu gani? Kuna matokeo ya nje tunaanza kuyaona kwenye huyu mtu ambaye amekwisha kuumizwa, ndipo tunatambua aha, huyu mtu anapitia maumivu. Na wakati mwingine, ngoja nizungumze kitu kidogo hapa cha muhimu sana. Hivi hawa watu ambao wanapitia kipindi cha maumivu, kama tusipowaelewa ni vigumu kuchukuliana nao, na tusipoelewa ndio pale ambapo tunaweza tukaruhusu maumivu yao yakatuletea na sisi maumivu pia, kwa sababu kama tusipojua huyu mtu anasukumwa na maumivu, wakati mwingine kufanya haya, ni ngumu kumchukulia. Unaweza ukamhukumu ukampiga nyundo nzito Kana kwamba ni mtu ambaye anafanya vile kwa namna ya kawaida, lakini kumbe kinachomsukuma kufanya hivyo sio yeye, bali ni yale maumivu ya ndani yanamsukuma kufanya hicho kitu ambacho huenda anakifanya ambacho hakiko sawa. Ukichunguza zaidi utagundua kuna maumivu nyuma ya huyu mtu ambaye anampelekea wakati mwingine kuwa hivyo jinsi alivyo, au kuwa mkali kiasi hicho, au kuwa mtu mwoga na mwenye hofu sana. Anaogopa kwa watu, anaogopa watu. Wakati mwingine kama ni mahusiano anaogopa, kama ni kijana wa kiume anaogopa hata mabinti. Mwingine kama ni binti, ni kijana wa kike anaogopa mahusiano na vijana, kwa sababu anaona kama ni wale wale. Sasa usipogundua hilo mapema, unaweza ukamhukumu haraka, kumbe kuna nyuma yake kuna kitu kinachoitwa maumivu ambayo ndiyo yanaendesha maisha yake. Kwa ni muhimu kuelewa hili, na Mungu anataka tuponye kwenye hilo eneo. Na utangulizi wa somo unasema kwamba katika safari ya kiroho, mojawapo ya maeneo yanayopuuzwa sana ni maumivu ya moyo. Ngoja nirudie kidogo. Katika safari ya kiroho, mojawapo ya maeneo yanayopuuzwa sana ni maumivu ya moyo. Mara nyingi tunaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni jambo ambalo lazima tuliangalie kwa kina, maana linaweza kuleta madhara makubwa sana, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye jamii yetu, iwe ni kwenye taifa. Maumivu yasipotibiwa yanaweza kuleta athari kubwa kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye taifa pia. Inaweza kuleta mpaka visasi. Kwa endelea kumalizia au utangulizi. Katika safari ya kiroho, mojawapo ya maeneo yanayopuuzwa sana ni maumivu ya moyo. Watu wengi wamejeruhiwa ndani, watu wengi wamejeruhiwa ndani yao kwa kusalitiwa, kukataliwa, kupoteza watu au vitu muhimu, lakini hawajaponywa. Kwa hiyo mara nyingi ile eneo limekuwa likipuuzwa na likionekana kama ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo linaleta uharibifu mkubwa sana kwenye jamii zetu, kwenye kanisa, kwenye taifa, linakuja kuleta shida kubwa. Kwa ni Mungu anataka tuweze kuliangalia hilo eneo na kulichunguza kwa umakini ili tuweze kuponya jamii zetu, tuweze kuponya kanisa, tuweze kuponya taifa, tuweze kuponya kila eneo la maisha yetu. Ni muhimu kufahamu hilo. Mfano mmoja, nakumbuka Abneri ambaye alikuja kuoa baadaye na mtu ambaye alikuwa analipa kisasi kwa ndugu yake ambaye aliuawa. Kwa katika mazingira hayo Abneri alikufa, lakini utagundua pale kwamba ilikuwa ni kisasi kinalipwa. Kuna mtu ambaye alifanyiwa jambo ambalo alikuwa sawa na moyoni mwake alitunza maumivu ambayo wakati mwingine watu waliona kama ni kawaida, ni kawaida, lakini mwisho wake lilileta matatizo makubwa. Mfano mwingine tu mdogo, watoto wa Daudi, kama namkumbuka Tamari ambaye alitwezwa na ndugu yake. Biblia inasema alitwezwa na ndugu yake, na kaka yake alivyogundua dada yake ametwezwa kwa nguvu na baba yake hakulishughulikia lile jambo, lilikuja kuleta madhara makubwa. Tunagundua kwamba baadaye ilitokea jambo kubwa sana kwenye familia ya Daudi. Kwa utagundua wazi kabisa kwamba kama maumivu ya moyo yasiposhughulikiwa mapema, kuna athari kubwa zinaweza kutokea kwenye jamii zetu, kwenye kanisa, kwenye maeneo mbalimbali katika jamii yetu. Ni muhimu sana. Kwa hiyo nimezungumza kwamba ni eneo linalopuuzwa, lakini Mungu anataka tusipuuze, maana Mungu mwenyewe hapuuzi. Anasema anawaganga mioyo, anasema huwaponya waliovunjika moyo na kuziganga jeraha zao, na kuziganga jeraha zao. Kwa Mungu anasema anaganga jeraha za wale walioumizwa, kwa sababu anajua umuhimu wa kuziganga, maana kama isipogangwa mapema madhara yake ni makubwa. Nataka niseme kitu hapo. Maumivu yasiposhughulikiwa leo yanaweza kuleta madhara makubwa kesho. Ni muhimu kuyashughulikia kabla hayajaleta madhara, na tutakwenda kuangalia namna gani ya kuyashughulikia ndani mbele kwenye somo ambalo tunaenda kujifunza. Kwa karibu tuendelee kupata Vitu muhimu sana ambavyo vitatusaidia kwenye somo letu la baraka kabisa. Lakini wazo kuu la somo letu linasema wazo kuu la somo linasema moyo usipoponywa kuendelea kueneza maumivu kwa wengine. Nirudie, wazo kuu linasema hivi: moyo usipoponywa au moyo usioponywa huendelea kueneza maumivu kwa wengine, huathiri mahusiano ya mtu na Mungu na huweza kuzuia ukuaji wa kiroho. Lakini kupitia kazi ya Roho Mtakatifu, msamaha na kufa kwa nafsi, mtu anaweza kuponywa na kuishi maisha ya ushuhuda na amani katika Kristo. Ngoja nirudie kidogo hapo. Moyo usioponywa huendelea kueneza maumivu kwa wengine, huathiri mahusiano ya mtu na Mungu. Ni muhimu kufahamu pia hilo kwamba inaweza kuathiri hata mahusiano ya mtu na Mungu. Mtu mwenye maumivu kwenye moyo wake, mwenye majeraha, ni vigumu pia kuwa na maombi na Mungu, kufanya maombi wakati mwingine ngumu. Ni vigumu pia kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ni vigumu. Ni vigumu pia kuwa na uhusiano mzuri na watu wengine, ni vigumu, kwa sababu kinachokontrol maisha yake ni yale majeraha, ni zile hisia za maumivu ambazo zimetokana na kile ambacho kimefanywa kwenye maisha yake. Kwa kama sipowaiwa kusaidiwa ni ngumu sana, lakini tukasema kwamba na huweza kuzuia ukuaji wa kiroho pia, inaweza kuzuia ukuaji wa kiroho. Mtu anaishia kukua kwa sababu yale majeraha yameweka ukuta wa kuona wema wa Mungu maishani mwake, kuona wema wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yake. Anaona kama Mungu amemwacha, watu hawamjali, watu hawafikiri kuhusu yeye, na kumbe kuna kagereza fulani ambako amejikuta ameingia, ambako ametengenezewa na majeraha ambayo yametokea kwenye maisha, kwenye moyo wake.
Unaangalia ZOE TV, tunakuangazia maisha yako.